Ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya UKIMWI imependekeza kufanyika kwa marekebisho kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote, na hii ni kutokana na kuwa na dosari, huku pia wakitaka serikali kurekebisha sheria ya kutambua mchango wa sekta binafsi. Hayo yameelezwa mapema leo bungeni na mwenyekiti wa kamati hiyo Stanislaus Nyongo wakati akiwasilisha taarifa ya shughuli zao kwa mwaka 2023.
Kwa kuwa imebainika kuwepo kwa upungufu katika sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, na kwa kuwa upungufu huo unasababisha athari kubwa katika uratibu na usimamizi wa sekta binafsi za afya, kwani sheria ya NHIF ilitungwa mahususi kwa ajili ya huduma kwa sekta ya umma. Na kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali ianze mchakato wa kurekebisha sheria ya NHIF sura namba 395 ili kuitambua sekta binafsi ya afya ambayo ni mdau muhimu wa sekta hiyo ya afya. Pili, serikali ianzishe chombo huru mahususi na cha kudumu kitakachoratibu na kusimamia bei za huduma za afya ambacho kitajumuisha wajumbe kutoka sekta zote, yani sekta ya umma na sekta ya binafsi. Tatu, mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania yani TIRA iwezeshwe kisheria kwa kuwekewa kanuni chini ya sheria ya bima ya afya kwa wote ili kuipa mamlaka ya kudhibiti utoaji wa huduma za bima za afya nchini. Nne, vituo vya afya binafsi viruhusiwe kuwa na utaratibu wa mgonjwa kuchangia huduma yani co-payment, ambapo wamiliki wa kadi za NHIF watatakiwa kulipa kwa pesa taslimu gharama zinazozidi kiwango cha kitita kinachochangiwa na NHIF. Tano, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya uimarishe mifumo ya TEHAMA ili kukabiliana na changamoto za ucheleweshaji wa malipo na kudhibiti udanganyifu. Sita, kitita cha bei kinachotumika sasa kiendelee kutumika katika kipindi cha mpito mpaka kitita kipya cha bei kitakachozingatia maoni ya wadau wote wa sekta ya afya kutoka katika sekta ya umma na sekta binafsi. Saba, NHIF ianzishe kamati ya wataalamu ambao watakuwa wanapitia malalamiko ya kitaalamu yanayowasilishwa na vituo vya kutolea huduma au wataalamu kuhusu bima ya afya. Na nane, serikali ikamilishe mchakato wa kufanya tathmini ya vyanzo na viwango vya fedha kwa ajili ya mfuko wa kugharamia watu wasio na uwezo kupitia sheria ya bima ya afya kwa watu wote. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu iweke mwongozo wa ulazima kwa wanafunzi wote kusajiliwa katika huduma za bima ya afya kupitia shule. Na pili, serikali iweke mfumo na utaratibu wezeshi wa bima kwa watoto ambao wapo chini ya miaka 5 ambao hawajaanza shule.